Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Africa TV? Matumaini yangu bukheri na mzima wa afya. Ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, tukiwa tumebakiza takribani siku 4 kwenda kukamilika mwezi huu, mwaka huu wa 2023, sawia kabisa na mwezi 13 Jamada Thani mwaka 1445 Hijiria. Siku ya Jumanne ilivyo ada, tunakutana hapa, lengo kuu ni kwenda kukujuza kuhusiana na afya ya mwanadamu. Langu jina naitwa Abdul Kawiu Binego, lakini siko peke yangu, na leo tena tumekutana na Dr. Shafi Hemedi ambaye tutakuwa naye siku hii ya leo. Nataka kufahamu tunakwenda kuzungumzia jambo gani, basi endelea kubaki nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini hivi sasa tunampa fursa nafasi aweze kukuamkua mtazamaji na akwambie leo ametuandalia jambo gani siku hii ya leo. Dr. Shafi, karibu sana kwa sekunde 30 uweze kumsalimia mtazamaji wa Africa TV, lakini umwambie leo tunakwenda kuzungumzia jambo gani na kwa nini ukaamua kuchagua mada hiyo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, samahani sana. Watazamaji wetu wa leo, jina langu ni lile lile, naitwa Shafi Hemed na practice hapo Muhimbili National Hospital. Leo tutaenda kuangalia swala zima la shinikizo la juu la damu au kwa Kiingereza wanaita hypertension. Na sababu kubwa ya kuchagua hii topic kuizungumzia leo ni kwa sababu ya hili ni janga ambalo linaongoza duniani katika maradhi mengi. Hili ni moja kati ya maradhi ambayo yanaongoza duniani kuondoa watu. Yaani kama tulivyozungumza wiki iliyopita vile kuhusiana na depression kwenye mambo ya magonjwa ya akili.
Magonjwa ya akili.
Sasa hii kwenye magonjwa yale ambayo yanahusiana na mambo ya akili na magonjwa mengine ya mwili, hypertension au shinikizo la juu la damu ni moja kati ya magonjwa ya moyo ambayo yanaongoza kuathiri watu na vile vile kupelekea vifo vingi duniani.
Duniani. Sawa sawa. Mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Dr. Shafi Hemedi kama alivyoweza kujitambulisha, na leo tunakwenda kuangazia shinikizo la juu la damu, kitaalamu hypertension. Nataka kufahamu ni tatizo la aina gani? Basi usibadilishe chaneli, endelea kubaki nasi kwa muda wote huu wa dakika 60 uweze kufahamu tatizo hili linaanzia wapi, lakini ni dalili zake ni zipi. Yote tutakuja kuyafahamu hapa hapa katika kipindi chako cha Daktari Wako. Lakini pia nikumbushe, tuko mubashara hivi sasa kupitia YouTube chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Africa TV Culture. Kwa hiyo kwa yule ambaye bado hajafika nyumbani hivi sasa, pengine kuna mahangaiko ya siku, alikuwa katika shughuli shughuli, basi anaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Africa TV Culture. Bila kusahau Facebook pia tuko mubashara hivi sasa, Africa TV2 TZ ndio jina la Facebook page yetu. Kwa hiyo unaweza pia kufuatilia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini hapo baadaye pia utapata fursa kujiunga nasi kuweza kupiga simu kama unataka kuuliza swali, lakini pia unahitaji ushauri kutoka kwa Dr. Shafi Hemedi, basi wasaa utakuwa ni wako hapo baadaye. Hivi sasa twende tukaangazie daktari, ugonjwa huu kwanza ni ugonjwa wa namna gani? Unashambulia hasa maeneo gani katika mwili?
Hypertension au kwa lugha ya Kiswahili tunaita shinikizo la juu la damu ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa ya damu.
Shinikizo. Ndio.
Unaathiri mishipa ya damu ambao unasababisha, unapelekea mpaka moyo unatakiwa uongeze nguvu ya kupump damu. Kwa hiyo kiusahihi kabisa hypertension sio ugonjwa wa moyo, yani hauanzii kwenye moyo.
Ndio. Hauanzii kwenye moyo.
Ila unaanzia kwenye mishipa ya damu, ambapo ikitokea shida kwenye mishipa ya damu sana sana ni kupungua kwa diameter tunaita, au ule uwazi wa katikati kwenye mishipa, au mishipa kuwa migumu, yani ile flexibility au elasticity tunasema inapungua. Ikitokea hiyo tu basi moyo unaanza kutiwa kama yani kuongezewa pressure tuseme ya kuweza kupump zaidi. Kiufupi, kila mtu ana pressure. Kwa sababu mtaani sometimes unaweza kusikia kwamba mtu anasema kuna neno anapenda kulitumia wanaita BP.
BP ndio.
BP Ni kifupi cha blood pressure ambayo ni shinikizo la damu. Ehe. Kwa hiyo kila mtu anayo BP, lakini shida inakuja BP ikiongezeka kupita kawaida au ikipungua kupita kawaida.
Kiasi.
Ikipungua kupita kawaida ndio hypotension ya chini, ambayo sio sana kutokea, lakini hypertension ndio inatokea zaidi. Tutaangalia kwa nini inatokea zaidi.
Sawa sawa. Kwanza kabla kwenda kuangalia kwa nini inatokea sana zaidi shinikizo la juu la damu badala ya shinikizo la juu la chini, shinikizo la chini la damu.
La chini la damu.
Nini kinasababisha ugonjwa huu wa shinikizo la juu la damu?
Naam, shinikizo la juu la damu, kwanza kuna aina mbili ya shinikizo la juu la damu. Aina ya kwanza inaitwa primary hypertension au kwa Kiswahili ni kama ni shinikizo la juu la damu ambalo halina sababu ambayo inaweza ikatambulika. Lakini secondary hypertension, hii ni shinikizo la juu la damu ambalo lina sababu, yani unaweza ukazitafuta sababu. Kuna vitu ambavyo vinatokea ndio vinasababisha ugonjwa utokee.
Ugonjwa huu ndio.
Ehe. Kwa hiyo sababu sana sana utazipata kwenye secondary. Kwenye primary hii ambayo haina sababu yenyewe huwa inatokea tu, na mara nyingi inatokea kama mtu ana family, wanaita familial predisposition au kwamba kwenye familia yake mzazi wake, ndugu yake karibu sana sana ni mzazi wake, kama mama yake, baba yake aliugua huo ugonjwa, basi naye mwenyewe atapata kwa sababu ni genetics. Lakini secondary ambayo sasa ndio ina affect watu wengi zaidi, hii ina sababu ambazo ni kama ifuatavyo. Sababu za shinikizo la damu ambalo linaitwa secondary, mojawapo ni uzito uliopindukia au tunaita obesity. Ehe, uzito ambao umezidi kiwango, maanake mafuta yako mengi sana kwenye mwili.
Kwenye mwili ndio.
Hiyo ni moja ya sababu. Lakini sababu ya pili ni ulaji wa vyakula vyenye chumvi nyingi, wanaita high salt diet. Ulaji wa vyakula vyenye chumvi nyingi, lakini pia ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi, unaona eh?
Ndio.
Unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara, lakini pia hata umri ukiwa umeenda sana, hiyo pia ni moja ya sababu ya kupata mtu shinikizo la damu, kwa sababu ya structure ya zile arteries inabadilika.
Ndio.
Mwanzo nilisema kwamba sio moyo ndo tatizo, shida inaanzia kwenye mishipa.
Ndio tatizo.
Mishipa ile ikileta shida tu, moyo sasa inabidi uongeze nguvu. Kwa hiyo ile moyo kuongeza nguvu ambayo imezidi ile nguvu ya kawaida ndio inapelekea sasa ku overwork moyo, unapata kazi zaidi. Kwa ile shinikizo. Kifupi shinikizo ni Kiswahili, kwa Kiingereza ni pressure.
Ni pressure.
Pressure in English, kwa Kiswahili ni shinikizo. Kwa hiyo blood pressure, shinikizo la damu.
Shinikizo. Shinikizo la damu. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Dr.
Naam.
Shafi Hemedi. Tupo naye siku huu leo akitupitisha katika shinikizo la juu la damu, kitaalamu hypertension. Daktari ameweza kuzungumzia mengi. Ni ugonjwa ambao asili yake hauanzii kwenye moyo, unaanzia kwenye mishipa ile ya damu. Inapoleta changamoto kufanya kazi, basi inalazimisha moyo kufanya kazi ya ziada, na ndo hapo inapelekea sasa hili shinikizo la juu la damu. Lakini miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea tatizo hili ni mtu kuwa na uzito uliopitiliza, lakini pia mlaji wa vyakula vyenye chumvi nyingi na mafuta mengi, basi ni moja ya sababu zinazopelekea mtu kupata tatizo hili la shinikizo la juu la damu. Lakini matumizi ya pombe na sigara pia ni miongoni mwa sababu zinazopelekea mtu kupata tatizo hili la shinikizo la juu la damu. Lakini pia umri kwenda, yani mtu kuwa na umri mkubwa ni miongoni pia mwa dalili mwa sababu ambazo za mtu kupata tatizo hili la shinikizo la juu la damu. Daktari, turudi sasa hapa nyuma. Kwa nini shinikizo la juu la damu linatokea sana kuliko shinikizo la chini la damu?
Okay. Shinikizo la juu la damu linatokea zaidi kuliko shinikizo la chini la damu. Nafikiri sababu mojawapo ni vile vyanzo au hizo sababu ambazo tumezitaja hapo zikuwa nyingi sana ambazo zinazosababisha shinikizo la juu la damu kutokea.
Ndio.
Sababu zake ziko nyingi sana kuliko hata hiyo ambayo inasababisha shinikizo la chini la damu.
La chini.
Na mara nyingi shinikizo la chini la damu inatokea pale mtu ambapo amepoteza maji mengi, unaita hypovolemia. Amepoteza maji mengi au amepoteza damu nyingi. Sasa kupoteza damu nyingi haitokei kila wakati.
Kupoteza damu nyingi, kwa mfano, unaweza ukaipata ukipata ajali kubwa, alafu ukapata injury kwenye big blood vessels au big arteries kama femoral artery, artery ambayo inapita kwenye paja hapa, au arteries nyingine ambazo ni kubwa kubwa. Kwa hiyo ukipata ile ukapoteza damu nyingi, ndo una uwezekano wa kupata shinikizo la chini au hypotension, low blood pressure, ambayo yenyewe ni hatari zaidi kuliko hata hii high blood pressure.
la damu
Ni hatari kwa sababu kuirudisha kwenye hali yake ya kawaida, kuipandisha. Unajua siku zote kupanda mlima ni kazi zaidi kuliko kushusha, eh?
Ni kazi kuliko kushuka, ndio.
Kwa hiyo ikipanda kuishusha ni rahisi zaidi kuliko ikishuka kuipandisha, kwa sababu yake mojawapo ni hiyo kwamba damu imepotea.
Kuipandisha.
Sasa mpaka ipatikane damu kurudisha, hiyo ni kazi nyingine kuliko hata hizi sababu nyingine za shinikizo la juu la damu ambalo unaweza ukaipunguza kwa kuacha kufanya vitu fulani tu ambao haihitaji nguvu nyingi.
Sawa sawa. Daktari, dalili sasa za sababu za ugonjwa huu wa shinikizo la juu la damu. Mimi hapa pengine sionekane kabisa nina uzito uliopitiliza, lakini wataalamu wakaenda kula wakanipima wakaniambia una shinikizo la juu la damu. Kwa vipimo vyenu, dalili zipi za mgonjwa huyu wa shinikizo la juu la damu?
Sawa sawa. Sasa hii naona kama kidogo nataka kufanana na ile topic iliyopita. Sema imetofautiana tu, tunazungumzia vitu vile tofauti. Lakini dalili especially kwa ile primary hypertension, hypertension ambayo inatokea bila sababu zinazoonekana.
Mfano unaweza ukasema ni ile ya kurithi.
Hiyo ya kurithi, yes, hiyo ya kurithi. Mara nyingi dalili zake yani watu wengi hawagundui. Kwa sababu according to CDC, Center for Disease Control, wanasema zaidi ya 40% ya watu, yani more than 40% of population ya duniani, manake ni billion of people wanaumwa huu ugonjwa na wengi wao hawajui kama wanaumwa, especially kama ikiwa imesababishwa na hiyo primary ambayo haina sababu ambazo zinajulikana.
Primary.
Kwa hiyo sio rahisi mtu kujua unaumwa una hypertension kwa sababu zile dalili kuonekana, yani hazionekani haraka. Mpaka ukija ukipimwa, mara nyingi watu wanaikuta wakipimwa bahati tu imetokea ameenda hospitali. Unajua hospitali ukienda wanakupima kwanza, tunaita vitals, temperature, sijui tunapima blood pressure, heart rate, hizo wanaita vitals, yani ni vile vitu ambavyo muhimu kuangaliwa vikoje, viko optimum, kwa sababu vina affect mambo mengi huko mbele kwenye matibabu na kila kitu. Kwa hiyo ikifikia mtu ameenda labda hospitali alafu akampima tu kwa bahati ndo akamkuta hiyo, mbona pressure kama imeenda out of range. Sasa hapo ndo anaanza kuhisi kwamba anaweza, na sio kupima mara moja tu. Mtu mpaka ujue na hypertension lazima upime mara tatu tofauti katika nyakati tofauti, ndio utaconfirm kwamba huyu ana shinikizo la juu la damu.
Ana shinikizo la juu la damu.
Kwa hiyo lakini zipo dalili pia, sio kwamba hazipo kabisa. Kwa kutokea dalili mojawapo ni chest pain wanaita, au maumivu ya kifua. Kifua kinabana au kuna maumivu fulani hivi kama ya kichomi unayasikia kwenye kifua. Hiyo ni moja ya dalili. Ingawaje kifua kinabeba vitu vingi, kifua kina moyo, kifua kina mapafu. Lakini mojawapo ya dalili ni kifua kuuma au kifua kubana.
Ndio.
Alafu kuna nyingine ni kushindwa kupumua vizuri. Ya, kushindwa kupumua vizuri, lakini nyingine kichwa kuuma. Hizi zote ni sababu ambazo sio moja kwa moja utazisema kwamba ni specific kwa mtu mwenye shinikizo la damu, la juu la damu. Lakini ni mojawapo kwa sababu dalili huwa zinaingiliana. Unakuta mtu kuumwa kichwa kina mambo mengi. Tena katika vitu ambavyo ni ngumu sana kujua kwamba kinachosababisha ni nini, ni vitu viwili kwenye medicine.
Ndio.
Ni maumivu ya kichwa na maumivu ya tumbo. Yaani mtu kuumwa tumbo mpaka uje kugundua kinachosababisha maumivu ya tumbo ni nini, ni shughuli pevu. Yaani sio rahisi kwa sababu tumbo linabeba vitu vingi sana. Na pia kichwa hivyo hivyo, kichwa kikiuma sio rahisi kujua nini kinasababisha kichwa kuuma. Lakini moja ya dalili za hypertension ni kwamba mtu anakuwa na kichwa kinauma, moyo pia anausikia. Unajua moyo ukidunda hatutaki kuusikia, eh? Hatutaki kusikia unadunda hivi. Lakini ukiwa unauhisi hivi, unauhisi kabisa kama unadunda.
Unacheza.
Hiyo ni dalili kama unaweza ukawa una shinikizo la juu la damu. Lakini pia kupoteza uono vizuri, wanaita blurry vision. Macho ukawa kama huoni vizuri, pia unapata kizunguzungu, unachoka choka, lakini sometimes pia unaweza ukatoka ukawa unatokwa na damu puani.
Kwa sababu katika sehemu ambazo mishipa yake ya damu ni mepesi zaidi kupasuka ni puani. Kwa hiyo ni rahisi pia kama pressure ikiongezeka ikapasua ile mishipa. Tutakuja pia kuangalia complications au madhara ambayo yanatokea kama shinikizo la damu likikaa kwa muda mrefu afu halijatibiwa.
Ambayo mtu tutakuja huko.
Naam.
Na mtazamaji, nikukumbushe pia tuko mubashara hivi sasa kupitia YouTube channel yetu na kwenda kwa jina la Africa TV2. Kwa hiyo nyinyi ambao mnatufuatilia kupitia huko mnaweza kuacha komenti yenu, lakini pia kama mna maswali, mnahitaji ushauri, ni nafasi yenu hivi sasa upande wa YouTube na Facebook mkaendelea kutuachia hizo jumbe zenu. Lakini kwa wewe ambao tufuatilia kupitia runinga yako Africa TV kupitia kingamuzi pendwa cha Azam TV, basi hapo baadaye utapata fursa kuweza kupiga simu, na kama kuna swali unahitaji ushauri pia na wewe utakuwa na nafasi hiyo hapo baadaye. Kipindi hewani ni Daktari Wako, langu jina ni Abdul Kaubinego, nipo na Dr. Shafi Hemedi tukiangazia kupitia shinikizo la juu la damu, hypertension kwa kitaalamu wanaita hivyo. Daktari, kuna dalili zingine mbali na hizi ambazo umeziorodhesha, kupoteza uono, lakini pia kifua kuuma, kuuma kwa kichwa, kuna dalili zingine kabla kwenda kuangazia uhusiano wa shinikizo la juu la damu pamoja na pressure ambayo sisi tumezoea sisi ya kawaida? Maana unakuta mara nyingi mtu mwenye shinikizo la juu la damu anahusishwa pia na kuumwa magonjwa mengine kama vile pressure na kisukari. Kuna uhusiano upi kati ya magonjwa haya?
Aha. Sawa, dalili ndio kama hizo nilizozitaja sana sana ndio hizo hapo. Yaani hizo ndio dalili ambazo ni common. Nyingine zinaweza zikawepo kama kusikia masikio yanalia ile zzzz, au kama yameziba na nini. Zipo dalili nyingine, lakini sana sana hizo ambazo nimezitaja. Lakini uhusiano kati ya
Shinikizo la juu la damu ambao ni pressure pamoja na magonjwa mengine kama vile kisukari, tunakuta mara nyingi anatembea hivi.
ndio sawa sawa. Ni kweli kabisa. Yaani hiyo ni kweli kabisa. Hata mimi mwenyewe nimefanya observation nikajua. Sasa hiyo ndio tunaweka kwenye category ile ya pili, kwa sababu mwanzo nimesema kuna ziko mbili.
Ziko mbili ndio.
Ile ya kwanza inaitwa primary, lakini ya pili ni secondary. Sasa secondary ndio ipo common sana na sababu zake zinatokana na magonjwa ambayo yameshatokea before. Yale magonjwa ndio baadaye yanaenda kupelekea moyo sasa unaongeza pressure. Mojawapo ni hiyo kisukari huko. Mtu mwenye kisukari maana yake range ile ya kiasi cha sukari ambacho kipo kwenye damu kinazunguka kwenye damu imezidi kuliko level ya kawaida. Kila mtu kama nilivyosema, kila mtu sukari anayo, kila mtu pressure anayo.
Anayo.
Kwa sababu yani the moment ukiwa huna pressure maana yake tunasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi rajiun, manake ndio tushakukosa.
Tukisema huna pressure maana yake moyo umekata. Ehe. Ni sawa na unaishi kwenye nyumba labda juu alafu kuna pampu ya maji. Sasa ile pampu ikishindwa kupeleka maji juu hampati maji huko.
Ampati maji ndio.
The same way kama moyo ukisha stop, kwa sababu kitendo cha moyo kupiga vile, ile ndio inaitwa pressure. Ukiwa unajifinya vile maana yake ndio una push blood inaenda. Kwa hiyo ukipush damu ikienda maana yake ile ndio tunaita pressure. Kwa kila mtu anayo pressure, lakini ipo kwenye normal range ambayo range yake ni chini ya 120, ile kwa sababu ipo ya juu na ya chini.
120 ndio.
Ile pressure ya juu wanaita systole na ya chini inaitwa diastole. Systole hii unaipata kwa sababu moyo una vyumba vinne. Vyumba vya chini viki pump damu itoke nje sasa iende kwenye sehemu mbalimbali. Maana ndio sehemu yenye nguvu zaidi, vyumba vya chini ndio vina nguvu zaidi, vinaitwa ventricles. Kwa hiyo ile ikipush ile ndio tunaita systole. Na vile vyumba vya juu ambavyo ni vinaitwa atria, vikipush damu iingie kwenye vyumba vya chini, ile tunaita diastole. Sasa siku zote naam.
Daktari, tutakuja kuangazia sasa uhusiano utakaporejea kutoka mapumziko mafupi kati ya gonjwa hili la shinikizo la juu la damu na haya magonjwa mengine ambayo sio ya kuambukiza, mfano kisukari na kadhalika, uhusiano wake. Sasa tutakuwa tunapata mapumziko mafupi, alafu daktari tutakuja kumalizia hapa tulipoishia.
Asante sana.
Mtazamaji wa Africa TV, kipindi hewani ni Daktari Wako. Tunakwenda kupata mapumziko mafupi, tukirejea utakuwa na fursa na wewe pia kujiunga nasi kupiga simu na kuuliza swali lolote. Langu jina ni Abdul Kobinigo, nipo na Dr. Hemedi Shafi Hemedi, na hii ni Daktari Wako. Tupate mapumziko mafupi.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Africa TV. Tumerejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi, mapumziko ambayo yalikupa wewe mtazamaji nafasi ya kwenda dukani na kuongeza salio kwenye simu yako, maana nilikuahidi ukirejea fursa itakuwa ni yako pia, lakini fursa ambayo kwa sababu kipindi kikiendelea hewani unakosa na nafasi ya kwenda sebuleni kutafuta maji, kutafuta kahawa jikoni, lakini mapumziko haya yamekupa fursa uweze kuyafanya yote kwa pamoja. Na hivi sasa tunafungua milango ya laini. Kama una swali lolote, basi mukhriji wangu Abdul Hafiz Visho ataweka nambari za simu hapo chini na utaweza kupiga simu. Pindi hewani ni daktari wako, tunaangazia shinikizo la juu la damu, hypertension kitaalamu wanaita hivyo, na tuko na mtaalamu hapa Dr. Shafi Hemedi, daktari huyu ambaye anahudumu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Daktari, tulipoishia tulikuwa tunaangazia uhusiano kati ya magonjwa haya ya shinikizo la juu la damu, lakini pia na yale magonjwa yasiyoambukiza mfano kisukari na mengineyo. Uhusiano wa magonjwa haya ni yapi? Maana tunaangazia dalili za mtu mwenye kisukari na dalili za mtu mwenye shinikizo la juu la damu kama vinafanana fanana hivi.
Ndiyo.
Kwa nini daktari?
Sawa sawa. Mtu mwenye kisukari kwa nini mara nyingi tunamkuta pia anayo shinikizo la juu la damu? Ingawaje wanasema vice versa is not true. Yaani kinyume chake sio sawa. Yaani sio kwamba mtu mwenye shinikizo la juu la damu lazima awe na kisukari.
Sio sawa. Awe na kisukari.
Lakini mara nyingi au mara zote mtu mwenye kisukari ataishia kuja kupata hypertension. Sababu ni kwamba mwanzo nilielezea kwamba shinikizo la juu la damu linaanzia kwenye mishipa. Mishipa ikishaharibika kule au kuharibika kwake ni kwamba labda imejaa, wanaita hii condition tunaita atherosclerosis. Yaani zile fats au mafuta yakijaa kwenye kuta za mishipa ya damu inapunguza ule uwazi ambao damu inatakiwa ipite. Kwa nguvu inatumika nyingi ya kupitisha.
Nyingi.
Na moja kati ya sababu ambazo zinasababisha hiyo atherosclerosis condition ni diabetes. Mtu mwenye kisukari, maana sukari ikiwa nyingi inakwenda kuharibu mishipa ya damu na pia inasababisha hiyo atherosclerosis. Kwa hiyo mishipa inakuwa migumu, yani inakuwa kama, kwa sababu mishipa unajua damu ikiwa inapita inabidi mshipa unatanuka kidogo, unaruhusu damu afu baadaye unarudi kawaida.
Unaona kama kawaida.
Ndio vile tunavyosikia titi titi, moyo unadunda, si ndio? Mishipa lazima kidogo iwe flexible. Sasa ukipata ugonjwa kama huo wa diabetes, maana yake inaenda kuharibu mishipa, inaifanya inakuwa migumu kama chuma. Kwa hiyo unakuta damu inapita, yani inalazimisha kupita sehemu ndogo, sababu moyo
Mshipa.
mishipa ya damu inashindwa kujitanua kidogo iruhusu damu ipite nyingi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo inasababisha mtu mwenye kisukari pia apate hypertension.
Hypertension.
Lakini sio lazima mtu mwenye hypertension kwamba apate kisukari.
Awe na kisukari.
Kisukari ni issue nyingine kabisa. Ila ukiipata hiyo complication ya kisukari inaweza kufanya upate hypertension.
Shinikizo la juu la damu. Na mtazamaji wa Africa TV, huyu ni Dr. Shafi Hemedi akitushia katika mada ya shinikizo la juu la damu, na mukhriji wangu Abdul Hafiz Visho anakwenda kuweka nambari za simu, na hivi sasa uweze kujiunga nasi kwa kupiga simu. Kama una swali lolote, basi fursa ni yako hivi sasa. Nambari za simu ndio hizo zinaonekana chini ya runinga yako, unaweza ukapiga simu. Kwa wale wanaofuatilia kupitia mitandao ya kijamii YouTube, pia mnaweza kuacha komenti zenu huko na Dr. Shafi Hemedi ataweza kuyajibu maswali yenu. Hatujaacha nyuma watu wa Facebook pia hali kadhalika mnaweza mkafanya hivyo hivyo kama ambavyo watu wa YouTube wanaenda kufanya kwa kuweza kuacha komenti zao. Daktari, madhara yapi mtu anakutana nayo mwenye tatizo hili la shinikizo la juu la damu? Mwanzoni umesema takwimu zinaonyesha ni miongoni mwa magonjwa yanasababisha vifo vingi sana duniani. Mbali na madhara ya vifo, kuna madhara gani mengine ambayo mtu wa shinikizo la damu anakutana nayo?
Naam, madhara yako mengi, lakini baadhi yayo ni sana sana inatokea kama mtu hajaicontrol, kama ilivyokuwa diabetes. Usipoicontrol, manake mwisho wa siku utapata yale madhara yake. Kwa hiyo na hivyo hivyo hata hypertension, usipoicontrol vizuri, mwisho wa siku unapata madhara kama ifuatavyo. Mojawapo, moyo wenyewe, kwa sababu umepump damu kwa nguvu sana kwa muda mrefu, kuna kitu kinaitwa adaptation.
Yani ile misuli ya kwenye moyo tunaita myocardium ina adapt kwamba ili nguvu hii tunayoitoa misuli, zile cells za misuli hazitoshi, kwa hiyo zinaongezeka. At the end of the day unachokuja kukipata wanaita left ventricular hypertrophy, kwa sababu ile vyumba vya chini, nimesema moyo una vyumba vinne, vile vyumba vya chini ambavyo vinaitwa ventricles, sana sana left ventricle, yani ventricle ya upande wa kushoto, ile ndo yani inafanya kazi kubwa zaidi, kwa sababu yenyewe ikipump inapeleka damu kwenye sehemu zote za mwili.
Kushoto.
Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa sana, eh? Sasa sana sana ambayo inakuwa affected inaitwa left ventricle, ambayo ikifanya kazi kwa muda mrefu ina adapt zile myocardium zinaongezeka, zile cells za kutengeneza misuli ya moyo. Kwa hiyo ndio mtu anaishia kupata kitu kinaitwa wanaita left ventricular hypertrophy, yani misuli ile imetanuka. Hypertrophy ni kutanuka kwa kitu.
Kwa Kiswahili.
Ehe. Unaona, hiyo ni mojawapo ambayo sio nzuri, ni mbaya, kwa sababu kwa hypertrophy maana yake unapunguza hata ukubwa wa chumba, si ndio eh?
Ndio.
Ehe. Kama mwanzo chumba kilikuwa kikubwa kiasi hiki, sasa misuli ikiongezeka inaongezeka nje na ndani, kwa hiyo inazidi kupush chumba kinakuwa kidogo. Ni mbaya, sio nzuri. Hata mwishoni pia unaweza kupata kitu kinaitwa cardiomegaly. Cardiomegaly ni moyo mzima ule unakuwa mkubwa. Ushasikia mtu ana moyo mkubwa? Moyo umewekwa kwenye space yake hapa. Sasa ukitanuka kupita kiasi unapata cardiomegaly, moyo unakuwa mkubwa sana.
Sawa sawa, daktari, tutarejea hapo kuangalia madhara mengine. Ngoja tupokee kwanza simu za mtazamaji. Na mtazamaji wa Africa TV unaweza ukapiga simu kupitia nambari hizo ambazo zinaonekana chini ya runinga yako, lakini pia tufuatilia kupitia nje ya mipaka Tanzania. Nambari hizo hizo zipo WhatsApp pia unaweza ukapiga, na kama una swali lolote basi unaweza ukauliza, lakini kama unahitaji ushauri pia unaweza ukapiga, daktari akakushauri kutokana na tatizo hilo ambalo wewe unasumbuka nalo. Na leo tunaangazia kuhusiana na shinikizo la juu la damu, hypertension ndio kitaalamu wanavyoita tatizo hili. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Naam, ametoweka daktari. Naam, bado milango ya simu ipo wazi, mtazamaji unaweza ukapiga simu. Tuangalizia madhara mbali na hiyo kutanuka kwa ventricle ya kushoto.
Naam. Madhara mengine ambayo ni hatari zaidi ni stroke, au kwa Kiswahili wanaita kiharusi. Stroke inatokea kwamba vile vile tu mechanism ni ile ile. Moyo unadunda kwa nguvu zaidi kuliko kawaida. Kwa ukifanya vile kwa muda mrefu, ile mishipa ya damu ya sehemu mbalimbali nayo ile tensile strength tunasema au elasticity yake zinatofautiana, au ule uwezo wa kuhimili pressure unatofautiana. Kwa hiyo mingine haina uwezo mkubwa wa kuhimili pressure. Kwa mfano mojawapo pia ni mishipa midogo midogo ya kwenye kidneys au ya kwenye figo. Nayo pia inaharibika vile vile sababu inapasuka. Lakini pia ndio hiyo inasababisha mtu apate wanaita CKD au chronic kidney disease. Mtu mwenye hypertension ambayo hajakuwa controlled mwishoni anakuja kupata hayo madhara ya figo. Lakini kama hivyo ilivyo kwenye mechanism ya kupata madhara ya figo, hata kwenye stroke inakuwa hivyo hivyo, wanaita hemorrhagic stroke mara nyingi. Kwamba mtu moyo unapodunda kwa nguvu zaidi, unapiga kwa nguvu, unaenda kupasua mishipa ya damu ya kwenye ubongo inayopeleka damu kwenye ubongo. Ikipasuka ile, ndo mtu hapo anapopata wanaita hemorrhagic stroke. Stroke ziko za aina nyingi, za aina mbili, ischemic na hemorrhagic. Ischemic ni ile ikitokea kama damu inatakiwa ifike sehemu fulani ya ubongo alafu ikazuiliwa kutokana na kitu fulani, ndio unapata wanaita ischemia. Ischemia ni kama damu kushindwa kufika sehemu. Kwa hiyo ndo mtu anaanza kupata zile symptoms ambazo tunajua mtu akiwa na stroke. Kama mtu ana paralyze upande mmoja wa uso, si ndio? Ushakuona mtu mwenye stroke eh? Ehe. Kwa hiyo hata hemorrhagic, tena hemorrhagic ndio mbaya zaidi kwa sababu ile inapasua, ikipasua damu inaanza kutiririka tu, inavujia kwenye ubongo. Ubongo sasa unaanza kuingia damu. Hii ndio mbaya zaidi. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, lakini nyingine inaitwa aneurysm. Aneurysm ni condition ambayo ule mshipa wa damu unavyokuwa unapokea pressure kubwa sana kutoka kwenye moyo, unaanza kupoteza ile, yani unaanza kutanuka, tuseme unakuwa kama puto. Sawa? Kwa mfano ulikuwa hivi kawaida, lakini damu inavyozidi kuwa pushed kwa nguvu kwa muda mrefu, unaanza kuna sehemu fulani inapata weakness, ikipata weakness inaanza kuexpand kama puto.
Inatanuka.
Ambayo hii ubaya wake ni kwamba inakuweka hatarini, inaitwa ticking time bomb. Yaani ni bomu ambayo inaweza kalipuka muda wowote, kwa sababu anytime inapasuka.
Muda wowote.
Ikipasuka ile ndo basi. Na bahati mbaya zaidi inatokea sehemu ambazo ni kwenye wanaita bifurcation, yani sehemu ambayo mishipa ya damu sana sana artery zina branch, moja inaenda upande mmoja, nyingine inaenda upande mwingine, au sehemu ambayo mshipa wa damu unapinda. Kwa mfano kwenye aorta ile ambayo ndo mshipa mkubwa zaidi wa damu, ile kuna inatakiwa inatoka kwa juu kidogo afu inapinda na inaenda chini. Sasa ile sehemu ambayo wanaita aortic arch ndio ambayo inapataga hiyo aortic aneurysm. Ukipata hiyo kitu, maana yake ikitokea imepasuka ndo basi, yani mara nyingi hawezi kukusave mtu mwenye aneurysm, ni mbaya sana. Lakini nyingine ni heart attack. Heart attack au maumivu fulani hivi ambayo mtu anayapata, maumivu fulani makali ya ghafla ya kwenye moyo. Hii kwa kitaalamu tunaita myocardial infarction. Vile vile kwamba moyo unavopump damu kwa nguvu una affect hata mishipa yake yenyewe, sababu moyo kumbuka pia ni kiungo ambacho pia kina blood supply yake yenyewe pia, ambayo ni coronary artery ndio inapeleka damu kwenye moyo wenyewe. Sasa hiyo coronary artery ikipata blockage sehemu, maana yake ikiziba damu inashindwa kufika kwenye sehemu, baadhi ya sehemu za ule moyo na zinaanza kufa, maana yake zinapoteza nani, zinapoteza perfusion, zinakufa. Zikifa ndo unapata hiyo myocardial infarction, kwa sababu wenyewe unaendelea kudunda lakini ile sehemu imekufa, kwa hiyo maumivu makali unayapata. Heart attack wanaita.
Daktari, umezungumzia kuna ule moyo mpana. Kuna mtu mmoja aliwahi kumsikia, yeye anasema alizaliwa akiwa na moyo mkubwa.
Ndio.
Ili inawezekanaje kwanza, lakini pia na je, kuna uwezekano mkubwa naye baadaye akaja akapata tatizo hili la shinikizo la juu la damu, au pengine tayari shinikizo analo kutokana na moyo kuwa mkubwa?
Sio lazima. Ujue kwenye maradhi haya bwana, kuna maradhi ambayo unazaliwa nayo na kuna maradhi ambayo unayakuta ukubwani, na ukubwani huko inategemea kutokana na lifestyle yako au kutokana na kurithi. Nikisema kuzaliwa nayo simaanishi kurithi. Ni vitu viwili tofauti. Kurithi unaweza ukazaliwa vizuri, lakini kutokana na vile ulivyovirithi vinasaba na maisha yako baadaye yakawa ni ya aina fulani, ukapata ugonjwa fulani. Lakini kuzaliwa nacho maana yake labda katika utengenezwaji wako au tuseme uumbaji wako ulivyokuwa tumboni muda wote huo kuanzia mwanzo mpaka unatoka. Hiyo ni process ndefu ambayo ukijikuta umetoka uko mzima, uko perfect, viungo vyako viko vizuri, sema alhamdulillah. Kwa sababu mimi mwenyewe pia ni moja kati ya vitu ambavyo nasemaga alhamdulillah, kwa sababu ukijiona kwamba viungo vyako vingi vinafanya kazi, hata kama sio vyote, lakini vingi vinafanya kazi vizuri tu, vipo vizuri na vipo vina muonekano ambao wa kawaida wa kibinadamu, basi mshukuru Mungu. Lakini matatizo mengi sana yanatokea mtu akiwa amezaliwa. Anaweza akazaliwa sio moyo tu kuwa mkubwa, anaweza pia akazaliwa moyo ukawa upande tofauti, wanaita dextrocardia. Moyo upo upande wa kulia, moyo unakuwa upande wa kushoto, upo katikati kidogo, lakini sana sana ni kushoto.
Upande wa kushoto.
Lakini mtu anazaliwa moyo upo upande huu kabisa kulia. Dextro maana yake ni kulia. Kwa hiyo cardia ni moyo. Kwa hiyo dextrocardia, moyo unakuwa upande wa kulia. Hiyo ni moja kati ya challenges ambazo kwa sababu mambo mengi yanatokea pale wakati organ tofauti zinatengenezwa.
Ya tatizo.
Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ya kwa nini mtu anaweza, lakini sio kwamba labda alikuwa na hypertension tangu alivyokuwa tumboni, hapana. Hiyo ni structural defect ambazo zinatokea kwa sababu sio hiyo tu, hata kwa mfano kuna ugonjwa unaitwa patent foramen ovale, yani kuna kiuwazi ambacho kinakuwepo kati ya aorta au ile mshipa mkubwa kabisa wa damu na pulmonary artery ambayo inapeleka damu kwenye mapafu. Sasa mara nyingi mtu akiwa mdogo, akiwa yupo tumboni, sio mdogo, akiwa yupo tumboni, mapafu yake hayafanyi kazi ya kusafisha damu, hayafanyi kazi kubwa ya kusafisha damu. Hayafanyi kazi. Kwa hiyo damu huwa ina bypass ile, ina bypass vipi? Inapitia kwenye hiyo sehemu. Sasa inatakiwa yule akishazaliwa baada ya muda fulani ile ifunge, kwa sababu kazi yake imeshaisha, ifunge aendelee kutumia mapafu yake kawaida. Sasa ikibaki vile vile wazi, ndio mtu anapata hiyo patent foramen ovale. Among vitu vingine ambavyo vinaweza vikatokea kwenye moyo kama Wanaita teratology tuseme, yani ni maradhi ambayo au ni anatomic disfigurement ambayo inatokea mtu akiwa
Amezaliwa.
amezaliwa au wanaita congenital malformations.
Na mtazamaji wa Africa TV, hiyo ni misamiati ya kitaalamu daktari anaendelea kuitema kupitia kipindi cha Daktari Wako, na bila shaka unaendelea kuchukua notes kama mimi ninavyoendelea kusuka mkeka wangu hapa. Daktari ananiacha kinywa wazi kila kukicha, anakuja na vitu vilivyotukua. Kipindi hewani ni Daktari Wako, nipo na Dr. Shafi Hemedi, tunaangazia kuhusiana na shinikizo la juu la damu. Daktari ameweza kuzungumzia mambo mengi kabisa, sababu zinazosababisha tatizo hili, mojawapo ni uzito uliopitiliza, lakini mtu kuwa na umri uliokuwa mkubwa, yani mtu mzima, lakini pia matumizi ya pombe na sigara, bila kusahau ulaji wa vyakula vyenye chumvi nyingi na mafuta ni miongoni mwa sababu za tatizo hili la shinikizo la juu la damu, kitaalamu hypertension. Lakini dalili zake ni kifua kuuma, lakini pia kupoteza uoni uliokuwa mzuri, bila kusahau kichwa kuuma, lakini pia na mambo mengi ambayo tunaweza kuzungumza. Madhara yake mengi yanatokea. Tumeshuhudia daktari ameweza kusema, takwimu zinaonyesha vifo vingi vinasababishwa na tatizo hili la shinikizo la juu la damu, lakini pia kufeli kwa ventricle ya chini ya kushoto ni moja mwa madhara. Kwenye line ya simu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Africa TV, asalamu alaikum. Kwenye line ya simu, hello.
Niko Muleba, wilaya ya Bukoba. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa? Punguza sauti ya runinga yako na control, tunaomba mtusaidie sauti ya studio. Unaitwa nani kutoka Muleba?
Naitwa Hadija.
Adija kutoka Muleba, Kagera hii eh?
Na
Sawa, karibu sana, tupo na Dr. Shafi Hemedi. Una swali lolote?
swali langu, kuna kipindi niliwauliza kuhusu kwamba mikono inakufa ganzi,
Mikono inakufa ganzi.
yote nilipima nikakuta hamna. Sasa hivi mnanishauri sasa nipime nini tena?
Umesema mikono inakufa ganzi, ulipima nini ukasema mwanzo ukakuta hauna?
Nilipima, niliwapigia hapo simu nikamwambia dokta, akaniambia nipime pressure, nipime na kisukari, nikaa vyote viko sawa.
Yaani sukari na presha vyote viko sawa, manake hauna.
Sasa sijui tena nipime nini tena, maanake bado mikono inanisumbua, bado inakufa ganzi sana.
Oh, sawa sawa. Una swali lingine? Hello? Naam, kwenye line ya simu mtazamaji mwingine. Asalamu alaikum.
Waalaikum salamu.
Unaitwa nani?
Habari za studio?
Studio sisi tuko vyema, sijajua wewe pande zako ulipo. Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi nipo Tanga Korogwe.
Unaitwa nani?
Nipo Tanga Korogwe, naitwa Mama Nurati.
Sawa, kutoka Tanga. Karibu sana.
Nilikuwa nauliza mimi miaka kadhaa iliyopita nilipatwa na stroke ya mguu na mkono, lakini nilikuwa nimepimwa vipimo vyote, presha, sukari sina. Sasa tatizo itakuwa ni hilo la moyo.
Ah. Sawa, una swali lingine?
Halo.
Nimekupata?
Alafu waliniambia na ni msongo wa mawazo.
Walikwambia una msongo wa mawazo. Oh, sawa.
Haya.
Endelea kubaki nasi, utapata majibu yako hapo baadaye.
Haya, asante.
Shukrani. Naam, kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Bukoba, maeneo ya Mtukula.
Mutukula, Bukoba. Karibu sana. Tuambie unaitwa nani ndugu yetu?
Asante. Mada iliyopo ni kuuliza maswali kuhusu ugonjwa.
Naam, tuambie kwanza majina yako, umetuambia tunatokea wapi?
Mimi naitwa Sheikh Yazid Badir, natokea Bukoba, maeneo ya Sheikh Yazid Badir,
Sheikh Yazid. Sawa. Naam, tupo
natokea Mtukula, wilaya ya Misenyi.
na Dr. Shafi Hemedi hapa, tunaangazia kuhusiana na tatizo la shinikizo la juu la damu, kitaalamu hypertension. Una swali lolote kuhusiana na tatizo hili ama unahitaji ushauri?
Naam. Swali ni kwamba kama utakuwa na mtoto ambaye anaumwa moyo, ana tundu moyoni,
Ana tundu moyoni.
lakini muda huo imeshindikana tiba yake, lakini akawa anaendelea vizuri kiafya, lakini mapigo ya moyo ndio yanakwenda kwa kasi. Nilitaka kujua kwamba hili mbele linaweza kuwa ni tatizo kubwa kwake au vipi? Ndio,
Sawa, una swali lingine?
sina swali lingine.
Basi sawa, wasalimie mpakani Mtukula kwa Uganda na Tanzania. Endelea kubaki nasi utapata majibu yako. Naam, tunaendelea kupokea simu. Control mtu ananiambia tupokee simu ngapi kabla ya kumpatia fursa daktari na yeye aweze kujibu maswali yake. Tunapokea simu moja ya mwisho kwenye laini ya simu. Asalamu alaikum. Sawa. Daktari, tuanze kujibu maswali ya watazamaji wetu, alafu tutakuja kumalizia madhara ambayo mtu wa tatizo hili atakumbana nayo kabla ya kumalizia kinga pamoja na tiba zake.
Mm. Mm.
Mtazamaji wa kwanza kutoka Muleba, Kagera, anasema yeye mikono inakufa ganzi.
Mm. Ndio.
Alipima presha, sukari, lakini vote vikuta viko sawa. Tutakuja kuangalia majibu yake baadaye. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Mtazamaji wa Africa TV, asalamu alaikum. Kwenye laini ya simu, hello. Mtazamaji wa Africa TV uko mubashara hivi sasa. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Hello. Naam, tunafunga milango ya kupokea simu maana muda wenyewe sio rafiki. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa nani alakhi, unapiga simu kutoka wapi?
Hello,
Hello, uko mubashara, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Kombo Omari kutoka Handeni Tanga.
Unaitwa nani?
Kombo Omari kutoka Handeni Tanga.
Kombo Omari kutoka Tanga. Karibu.
Naitwa Kombo Omari kutoka Handeni Tanga.
Sawa, punguza sauti ya runinga yako kutokea Handeni.
Kombo Omari kutoka Handeni Tanga.
Punguza sauti ya runinga yako Kombo, tunakupata.
Swali langu ambalo liko nje kidogo na mada. Hello?
Naam, uko mubashara nakusikia, he?
Na swali ambalo liko nje na mada.
Sawa, karibu.
Haya, na ndugu yangu amepata ajali, ameumia kichwa. Baada ya muda kidogo akawa amepata stroke. Stroke ya mguu pamoja na mkono, lakini pia haongei. Sasa ile stroke imesababishwa na nini?
Aongei.
Na je, kuna uwezekano wa kupona hiyo stroke?
Sawa. Amepatwa na stroke ya mkono, si ndio?
Baada ya kupata ajali akahudumiwa, lakini baada ya kuhudumiwa akawa amepata stroke ya mkono pamoja na mguu. Je, kuna uwezekano wa kupona hiyo stroke? Lakini pia imesababishwa na nini? Lakini pia haongei huyu mtu.
Sawa. Kutoka Tanga Kombo, endelea kubaki nasi utapata majibu yako. Naam, huyo ndo mtazamaji wetu wa mwisho kutoka Tanga Handeni.
Na kwa kufikia hapa sisi tushafunga milango wa kupokea simu, na hivi sasa tunampa daktari aweze kujibu maswali ya watazamaji. Muda wenyewe sio rafiki kwa daktari, ataenda kwa haraka haraka ili kila mtu maswali yake aweze kujibiwa. Khadija kutoka Muleba, Kagera, daktari anasema mikono inakufa ganzi. Aliambiwa na daktari aende akapime pressure pamoja na sukari, daktari ambao tulikuwa naye hapa katika kipindi chetu, lakini alipoenda kupima hospitali akakuta sukari na pressure hana, manake yuko sawa tu, sukari imekaa vizuri na pressure pia imekaa vizuri. Anauliza sasa tatizo linaweza likawa ni nini au akapime nini tena?
Sawa. Kwanza inategemea ina muda gani. Ina muda gani mpaka sasa hivi. Lakini pia sababu za mtu kukosa kupata ganzi kwenye mikono hata kwenye miguu zipo nyingi.
Kwenye mikono.
Ukiwa na kisukari mojawapo. Kisukari kina mtindo wa kuharibu, wanaita diabetic neuropathy. Hizo ni complications za kisukari. Kwa ukiwa na kisukari unaweza ukapata neuropathy. Yaani neuropathy ni magonjwa yanayoharibu mishipa ya fahamu. Ukiachana na ile kuharibu mishipa ya damu, lakini pia inaharibu mishipa ya fahamu. Kwa hiyo ndio maana aliambiwa akapime kisukari.
Kisukari ndio.
Kama hajakuta, hypertension pia inaweza ikawa mojawapo. Lakini sababu nyingine ambayo mara nyingi inasababisha wanaita peripheral neuropathy. Yani periphery maana yake ni sehemu za pembezoni. Kwa hiyo peripheral neuropathy kama kwenye miguu na mikono ukiwa unapata ganzi hivyo, inaweza ikawa nutrition, yani vyakula. Ukipungukiwa na vitamin B12 unapata shida, yani unapata ganzi tuseme kwenye mikono. Kwa hiyo kama amepima sukari, pressure akakuta iko vizuri tu, haina shida, kuna uwezekano, among other reasons, inawezekana mojawapo ya sababu ni hiyo upungufu wa vitamin B12.
Sukari na pressure.
Kwa hiyo hapo wanachokifanya ni kwamba wanampa tu supplements.
Dawa.
Kuna dawa fulani inaitwa Nat B, multivitamin. Unapewa ile, basi unakuwa uko vizuri tu. Labda kwamba tatizo sasa liwe kuna tatizo ndani ambalo linasababisha huo upungufu, kwa sababu upungufu unaweza ukawa labda hauli vyakula ambavyo vinakupa hayo madini, au inawezekana mwili wako umekataa kufyonza hayo madini. Kwa hiyo inawezekana sababu labda wakimpa hizo dawa ikiimprove basi, lakini kama haijaimprove inawezekana kuna sababu tumboni ambayo inasababisha madini hizo vitamins zishindwe kuwa.
Sawa. Sawa sawa. Swali la Khadija kutoka Kagera na Mama Nuriati kutoka Tanga yanataka kufanana, wote wanasumbuliwa na stroke ya miguu pamoja na mkono. Alipima sukari na presha hana. Anataka kufahamu, je, tatizo ni moyo? Lakini pia hospitali walimwambia ana msongo wa mawazo. Yaani alipata stroke ya mguu na mkono, walimpima hospitali sukari na shinikizo la juu la damu, pressure, wakakuta yuko sawa. Anataka kufahamu hii tatizo lake la stroke, je, tatizo ni moyo? Kama pressure na sukari ziko sawa, anataka kufahamu je, tatizo ni moyo? Lakini pia hospitali walisema ana msongo wa mawazo.
Sawa sawa. Msongo wa mawazo ni moja ya sababu au moja ya vyanzo au moja ya risk factors tunasema ambazo zinakufanya uweze kupata hypertension. Msongo wa mawazo ni mojawapo kabisa, na watu wengi sasa hivi tunaishi kwenye stress nyingi, hatujui kucontrol, tulizungumza previous session. Kwa hiyo msongo wa mawazo ni moja ya sababu ambazo mtu anaweza kupata pressure. Lakini kama hakukutwa na pressure sasa, sababu nyingine ambazo zinaweza kumpelekea mtu apate stroke, hypertension ni mojawapo ambayo mara nyingi au mara zote inasababisha hemorrhagic stroke. Hemorrhage ni bleeding, damu ikivuja kwa kitaalamu tunaita hemorrhage. Kwa hiyo hemorrhagic stroke ni kwa sababu ya pressure imezidi ikapasua mishipa ya damu kule kwenye ubongo, inaanza kumwagika, kwa hiyo unapata stroke. Lakini nyingine inayosababisha stroke ni condition inaitwa thrombosis au embolism. Hii ni damu ikiganda. Damu ikiwa ina tabia ya kuganda, kwa sababu damu inatakiwa igande pale unapopata tatizo fulani, ndio inatakiwa igande ili izuie damu isiendelee kutoka. Lakini kuna conditions zinazosababisha damu igande gande tu ovyo ovyo. Mojawapo ni mtu akiwa anatumia Oral contraceptive pills, yani kwa mtu akiwa anatumia zile njia za uzazi wa mpango, vidonge akiwa anakunywa, ili ni moja ya risk ambazo zinamfanya mtu apate hypercoagulability wenyewe anaita, au damu inakuwa ina mtindo wa kugandaganda. Kwa hiyo damu ikishaganda ikitengeneza kile wanaita thrombus au ki clot, clot. Sasa ile ikisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo tunaita embolism, ikafika sehemu ambayo labda kwenye mishipa kwenye ubongo, ikanasa pale sehemu, itazuia damu isiendelee kwenda kule. Kwa mtu pia unapata stroke.
Sawa sawa. Sheikh Yazidi kutoka Mtukula mpakani mwa Tanzania na Uganda, Bukoba huko, anasema kuna mtoto wake ana tundu moyoni, lakini pia mapigo ya moyo yanaenda sana kwa kasi, lakini kwa sasa hivi yupo katika hali nzuri, asumbui. Anataka kufahamu, je, mbeleni anaweza kupata tatizo? Ila sasa hivi yuko sawa, haumwi, lakini walienda kumpima hospitali wakamcheka kuta ana tundu kwenye moyo.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna muda anafika moyo wake unaenda kasi, unapiga kwa kasi sana, lakini sasa hivi yuko sawa. Nataka kufahamu mbeleni, labda ukubwani, sasa ni mtoto, kuna tatizo atalipata?
Sawa sawa. Ugonjwa wa matundu kwenye moyo kama nilivyosema mwanzo, mojawapo inaitwa PFO au patent foramen ovale. Ya pili inaitwa atrial septal defect, umeona ASD, na nyingine pia ambayo ni serious zaidi inaitwa ventricular septal defect au VSD. Yenyewe ni tundu linakuwa, ya mwanzo nimekwambia tundu kati ya aorta na ile pulmonary artery, lakini ya pili ni kati ya, kwa sababu kwenye moyo vyumba vimetenganishwa upande wa kushoto na wa kulia. Sasa kama kuna tundu katikati lina connect upande wa kushoto na wa kulia, tayari ni tatizo hilo, na especially ikitokea chini ule ventricular septal defect ndio yenye ndio serious zaidi. Sasa huyo mtoto nadhani tu, sina uhakika, lakini nadhani atakuwa na ASD, atrial septal defect, ambayo sio serious sana. Watu wanaishi nayo hiyo mpaka, lakini ventricular septal defect mtu hawezi kukaa nayo sana. Pale pale ikiwa mtoto lazima wa correct. Lakini ikiwa ni ASD mara nyingi mtu anaweza akaenda, lakini huko mbele itahitaji pia wa correct. Lakini hiyo sio sababu ya mtu kupata hypertension.
Sawa sawa.
Ni sababu za hypertension ni zile nilizosema. Hiyo sio sababu.
Sawa sawa. Kombo kutoka Tanga anasema kuna ndugu yake alipata ajali ya kichwa, lakini baadaye akapata stroke ya mkono na mguu. Anataka kufahamu kupona inawezekana, lakini sasa hivi ndugu yake kuongea haongei kabisa. Alipata ajali ya kichwa.
Naam. Stroke huwa inapona. Inapona kwa inategemea. Inategemea kwanza walichukua muda gani tangu wapate hiyo stroke mpaka wa intervene au wa manage. Hiyo ni moja kati ya factors za kwamba itakuwa na mwisho mzuri au tunaita prognosis nzuri, itapona au haitopona kabisa. Na pia kupona sio lazima ipone kabisa, inaweza ikapona ikaisha yote akarudi mzima kama mwanzo, lakini sometimes pia anaweza akarudi, lakini kuna sehemu moja amepoteza uwezo wa kufanya kazi, labda mkono huo umepooza na nini.
Mkono.
Kwa hiyo inategemea sana wame manage vipi. Quality of management ndio inayo determine kwamba itarudi kwenye hali yake ya mwanzo ama vipi. Lakini kuto kuongea ni stage tu mojawapo za mtu aliyepata stroke. Anashindwa kuongea. Lakini baada ya muda fulani atarudi, atakuwa anaongea vizuri tu.
Sasa daktari, muda sio rafiki, kwa haraka haraka tuangazie mtu anajikinga vipi haswa tatizo hili la shinikizo la juu la damu, lakini je, linatibika? Kama ndio, tiba yake ni ipi? Kwa haraka haraka tubaki na dakika moja.
Sasa kwa kweli shinikizo la juu la damu halina ponyo. Maana kuna tiba na ponyo, sijui niseme hivyo, tiba na ponyo. Kwa Kiingereza tunasema treatment na cure.
Ikiwa
Kwa hiyo mtu unaweza ukatibiwa lakini usiponywe. Na mara nyingi tunasemaga sisi wa madaktari tunatibu, anayeponya ni Mwenyezi Mungu.
Hatuponyi hakika.
Sisi hatuna ujanja wote, tunajaribu tu kufanya vitu fulani kama sababu. Kwa hiyo kwa kweli hypertension haina ponyo. Yaani huwezi ukapona ukasema mimi nimepona shinikizo la juu la damu. Hauponi, ila una manage. Yaani ukishaipata tayari moyo wako ukishaanza kudunda kwenye mapigo ya juu ambayo sio ya kawaida, unachotakiwa kufanya wewe ni ufanye tu vitu ambavyo vita control kama ilivyokuwa sukari. Vita control, vitairudisha iwe inapiga kwenye mapigo ambayo kama yapo juu basi sio juu sana, kiasi.
Kwa hiyo kupona kabisa kama kupona mtu urudi kuishi maisha yako ya kawaida ule ule ovyo ovyo na nini, afu usisumbuke na hilo tatizo, haiwezekani.
Na kwenye kinga tuzingatie zile sababu.
Exactly. Nataka niseme hivyo, kinga zingatia zile sababu uzito uliopitiliza, maanake fanya mazoezi.
ambazo ni uzito uliopitiliza,
Tuepuke sana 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 watu wanaopata uzito uliopitiliza ni watu ambao wana sedentary lifestyle, yani kukaa sana, yani kazi zao ni kukaa sana. Yani kukaa sana, afanye mazoezi. Kazi zake nyingi zinahusiana na kukaa sana.
Lakini pia ulaji wa vyakula vyenye chumvi nyingi, mafuta mengi.
Tena hiyo Nafikiri ndio moja ya sababu ambazo ni kubwa zaidi.
Wazee wa barbecue.
Yani I say mimi mwenyewe binafsi, yani mimi mwenyewe binafsi nachukia kwa zamani nilikuwa naona ujue ubaya samani naweza kawa nakula muda, lakini naomba niliseme hili swala kwa sababu huwa linanifurahishaga sana. Yani watu wengi ambao wamefikia level fulani hivi ya maisha, mara nyingi kwa Tanzania yetu hii na Afrika tunajua kwamba anatoka kwenye mazingira duni. Kwa hiyo akitoka kwenye mazingira duni anakuwa ni mlaji wa vyakula fulani hivi ambavyo vinaonekana ni duni lakini ndio vyenye afya. Lakini akifika level fulani nzuri, sasa pesa anaenda kuitumia, mimi naita unatumia pesa yako kucommit suicide. Yaani unatumia pesa yako kujiua mwenyewe taratibu. Kwa hiyo unaona kama kula fast foods, kwenda KFC, kwenda Mary Brown, kwenda sehemu ambazo vyakula vyake vimejaa mafuta, carbohydrates nyingi, chumvi wanazotumia ni nyingi. Unaona yale ndio maisha. Masoda ya kunywa, kuvuta sigara, kunywa pombe, ndio unaona pesa yako unaitumia vizuri, lakini kiukweli pale unajiua mwenyewe taratibu. Yaani inachotakiwa kufanya ni kwamba ukishapata pesa basi tafuta vile vitu ambavyo ndo zipo, vyakula vipo vizuri tu vyakula. Na mojawapo ya njia nzuri tu za kupunguza ni kupunguza chumvi. Yaani ukiweza kupunguza chumvi, ukala chumvi kiasi ambayo huwezi kuisikia. Nitamkoti Dr. Janabi alisema hivi, Sana.
ametrendi sana wiki hii.
Yeah, Dr. Janabi alisema hivi kwamba ukila chakula mpaka chumvi ukaisikia kwenye ulimi, hiyo chumvi imezidi kiasi. Yeah.
Profesa atakuja kutua.
Lakini ndio ukweli.
Daktari, muda sio rafiki sana. Na mtazamaji wa Africa TV, ni Dr. Shafi Hemedi akituacha na kauli ya Profesa Janabi ambaye wiki hii amezua taharuki sana kwa mitandao ya kijamii na kauli zake zile ambazo wengi pia wamezichukua kama matani, lakini ndio uhalisia zaidi. Tuishi na umo, ukila chumvi ukaisikia kwenye ulimi wako, hilo ni tatizo. Kwa hiyo chumvi yeka isisikike kabisa, ndio tafsiri sahihi.
Naam.
Naam. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada, ni kushukuru mtazamaji kwa kutenga dakika zako 60 kwa na daktari wako ukaangalia na kwenda kupata faida iliyotukuka. Pili ni shukuru timu nzima, nyuma ya kamera alikuwepo Shams Nyamoga, bila kusahau upande wa sauti na maelekezo alikuwepo Ali Mapande, bila kusahau mwongozaji wa kipindi hiki Abdul Hafiz Visho, lakini pia upande wa ushaji matangazo, upande wa mitandao ya kijamii Isa Nguchuki na Saidi Azizi. Pia ni wasaluti ndugu zangu wote. Langu jina ni Abdul Kobinego, kwa niaba ya wote niwatakie usiku mwema usiokuwa na bughudha ndani yake. Alamsiki.